Mchezo wa jana ambao ulichezwa kati ya Singida Black Star na Tabora United ndo mchezo ambao unaendelea kudhihirisha vipaji vya wachezaji wa Tabora United. Hapa nawazungumzia Yacouba Songne na Makambovic au LT Makambo. Jana tena wamefanya mabaraa. Kama tunakumbuka mechi ambayo walicheza na Yanga hapa walifanya baraa kubwa sana, lakini jana tena wamefanya mabaraa mazito kutoka nyuma kwa magoli mawili mpaka kusawazisha na kutoka 2-2, si kitu kidogo. Na ukiangalia magoli yote yametengenezwa na mmoja wapo na mmoja wapo mwingine kafunga na mwingine kamtengenezea mwingine na mwingine kafunga, kwa maana ya Yacouba kamtengenezea Makambo, Makambo kafunga, lakini Makambo kamtengenezea Yacouba, Yacouba kafunga. Unaona ni jinsi gani ambavyo hawa ni wachezaji ambao Tabora United inawategemea kweli kweli. Lakini pia ukiangalia timu ya Tabora kiuhalisia ni timu ambayo sasa hivi inaonekana imeshajipata na timu nyingi zitapata shida sana kucheza nao. Hata wale ambao walicheza nao kipindi cha kwanza mwanzoni kule waliwafunga, na hisi ilikuwa ni bahati yao kwa sababu walikuwa bado hawajaungana na wachezaji wao wa kimataifa, walikuwa bado hawajapata vibali. So sasa hivi imeshajipata na inafanya vizuri kweli kweli. Sasa Yacouba akapata kuuliza swali kwamba kwa jinsi anavyojiona na kiwango chake kilivyo, anajiona kupata namba akiamua kurudi, au taarifa zikija za kwamba timu yake ya zamani ya Dar es Salaam Young Africans inamhitaji tena akatoe huduma, anajiona anaweza akatoa huduma au kuna nafasi anaiona pale Yanga. Swali hilo alilijibu kwa kusema yes, why not, kwa sababu yeye anaona kuna wachezaji ambao amewazidi kabisa viwango pale na anaweza kapata namba na anaweza kafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni swala la muda tu, kama viongozi wataona huduma yake inafaa au watahitaji huduma yake, basi yeye atakuwa tayari, kwa sababu kwanza pia Yanga ni timu ambayo anaamini yeye ndio imemtengeneza mpaka amekuwa vile. Yeye anaamini Yanga ndio timu ambayo imemfanya amekuwa bora vile, kwa sababu amepita timu nyingi, ameenda IHF lakini akazunguka pia mpaka ameenda Tabora, na huo uwezo wote ambao anauonyesha na vitu vyote anavyovionyesha ni kwa juhudi zake. Lakini pia nawashukuru Yanga kwa kuona kipaji chake na kumleta hapa Tanzania, na ndo watu ambao walimleta hapa na mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri, kwa lazima awaheshimu Yanga, na anasema anatamani sana kurudi kufanya kazi na timu hiyo ambayo yeye anaamini ndo timu ambayo alitumikia kwa uadilifu na ubora mkubwa sana, lakini kwa sababu mambo yanaenda na kurudi, basi ilibidi yeye aishie pale ili kuachia wengine wapate nafasi. Na ikumbukwe Yacouba Songne ndo alikuwa mtu ambaye alisaidia sana klabu ya Yanga kuweza kumpata hata Aziz Ki Stefan, kwa sababu huyu ni mtu ambaye wanatoka nchi moja, na kipindi kile ambacho Aziz Ki anatafutwa na Yacouba alikuwa ndo anacheza Yanga. Baadaye taarifa zikaja zikaonekana Yacouba anachati na Aziz Ki, wanaongea na anamwambia kabisa kwamba we njoo kwenye hii timu, ni timu ambayo iko vizuri. Na baadaye tukaona Aziz Ki akisajiliwa na Yanga, lakini pia kwenye hilo ushawishi wa Yacouba Songne ulikuwepo, na ndio maana hata Yanga hawajawahi kumdisrespect Yacouba Songne, bado wanamheshimu, wanajua mchango wake aliofanya. Ni basi tu kwa sababu aliingia kipindi ambacho timu ilikuwa inajitafuta na ilikuwa haina ubora mkubwa, lakini kwa sasa hivi ukisema umweke pale Yacouba Songne, nahisi atafanya mabaraa makubwa sana pale klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni Yanga wenyewe kama wataamua kumchukua tena na kumwanzisha aanze kucheza tena kwenye klabu hiyo, naamini atafanya vizuri kwa sababu ana spirit, lakini pia ana nguvu, ni mtu ambaye anajituma. So mi naona Yacouba Songne ni mchezaji ambaye anajielewa sana na ni mtu ambaye hakati tamaa, sio mtu wa majeruhi majeruhi sana. So ni Yanga wao wenyewe. Kwa hiyo tunaweza tutegemee pia msimu ujao anaweza akachukuliwa tena na kwenda mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa sababu kiwango chake kinajionyesha ni jinsi gani ambavyo anajua anachokifanya, anacheza vizuri. So ni viongozi tu wao wenyewe warizike naye na waweze kumrudisha, kwa sababu mchezaji mwenyewe inaonekana kabisa pia anatamani arudi tena Yanga, kwa sababu ndo timu ambayo yeye kwa madai yake ilimheshimisha na ilimleta kwenye dunia hii ya mpira hapa Tanzania. Kwa hiyo anatamani sana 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 arudi tena mitaa ya Twiga na Jangwani akafanye mabaraa, ila sijajua sasa uongozi wa Engineer Hersi Said utaliona hilo na unaweza kumrudisha. Kwa huenda tutegemee kumuona tena mitaa ya Twiga na Jangwani.